Hii ni funguo. Funguo inao mamlaka ya kusikilizwa na mlango. Kwa pasipo funguo huwezi kupenya katika lango. Na maana gani kusema hizi habari, rafiki yangu ambaye unatazama? Yesu Kristo ni funguo ambayo inasikilizwa na malango ya mbinguni au mlango wa mbinguni. Kwa hiyo ili upate kupenya kuingia katika lango la mbinguni, lazima lango la mbinguni likuulize funguo umeiacha wapi. Kwa pasipokuwa na Kristo hauna mamlaka au hauna kibali cha kuingia katika malango ya mbinguni. Ndio maana leo hii nakuletea hizi habari kwamba Kristo ni ufunguo. Ukishaupata lango la mbinguni litakusikiliza na litakusikia. Kwa hiyo kama hauna Yesu Kristo na kama haujampata Yesu Kristo, inakulazimu au inakubidi, rafiki yangu ambaye unanitazama na kunisikiliza, kutafuta funguo, na Yesu Kristo ambaye ni funguo anapatikana bure. Funguo huu upo bure kwa njia ya imani. Utakapoamini utakuwa umeupata ufunguo ambao ni Yesu Kristo. Kwa baada ya kuupata, utakapoingia kwenye lango la mbinguni, lango la mbinguni litaufahamu huu ufunguo. Kwa hiyo litakurahisisha wewe na litakuweka kwenye database zake kukutambua ili upate kuingia katika lango la mbinguni. Na ukishafungua lango la mbinguni litakuwa wazi, kwa sababu umekuwa na ufunguo ambao umekusaidia kufungua katika lango la mbinguni. Yesu ni funguo. Kabidhi Yesu Kristo maisha yako, na kama bado hujamwamini Yesu Kristo, nafasi ni sasa, maana funguo zinapatikana bure. Hakuna fedha wala gharama kupata ufunguo, ni bure kwa njia ya imani, kwa tendo la imani. Ukiamini unakuwa na uzima, ukiamini Yesu anakusamehe dhambi, ukiamini umekuwa umepata ufunguo wa kuingia katika malango ya mbinguni. Mungu akubariki sana na Yesu Kristo awe nawe. Amen.